Shabiki wa Simba damu, yani Mletemzungu.
Sawa sawa, jana umeona watani wako wameweza kutamba kweli kweli, wamefanya matukio makubwa, wameweza kumtambulisha CEO, wameweza kumtambulisha afisa habari. Umeona, we kama mshabiki wa Simba, watani wako una lipi la kuzungumza kwa watani?
Mimi nawapongeza, Mungu awajalie, ndio mpira unapokuja hivyo. Waige kwa Simba. Simba mdogo kwa Yanga lakini ana ukubwa kimpira. Sawa, kiukubwa kwa mpira, tukisema kiukubwa kimpira Simba yuko juu kuliko nani? Kuliko Yanga. Kwa hiyo Yanga inabidi atuige Simba kama Simba. Katika kimataifa Simba anafanya vizuri, tunaona na wenzetu hawa wanapenda kuporomoka mapema, sio kwa nini? Alafu mwisho wa siku sisi tukiwaambia yes, Yanga tunawabeba hawataki kukubali kwa sababu nyinyi mnaporomoka mapema. Ukiangalia Yanga mpaka leo wana miaka 24 hawajafika makundi klabu bingwa. Wana miaka 24 hawajafika klabu bingwa. Na huu mwaka mzima Yanga haijapanda ndege kwenda nchi yoyote kwenda kucheza mpira hata kirafiki. Kwa hiyo Yanga mimi nawaombea mpira wa kesho kutwa tarehe 7, Mungu awajalie, watulize akili, wafanye maandalizi mazuri. Sio maandalizi ya kumloga Simba tu, wafanye maandalizi ya kumloga nani? Huyu wa Sudani huyu. Lakini maandalizi ya Simba watu wanaloga sana. Wakikutana na klabu bingwa wanafungwa, wanarudi mapema. Kwa nini? Kwa hiyo mimi nawaambia Yanga waandae vizuri mechi yao ya kesho kutwa. Yule mtu mzuri, wasimfikirie kama hawezi. Walivyompiga yeye ndugu yao goli 9, basi wasema na yule wa Sudani tutampiga goli 9. Hivyo hivyo. Ukimpiga huyu basi sio na huyu utampiga. Nguvu haziko hivyo bwana. Umempiga mdogo mkubwa ukamshindwa. Unaweza ukampiga mdogo mkubwa ukafanyaje? Kwa hiyo Yanga wajitahidi mpira wa kesho kutwa waendelee ili wote tupande ndege tuende kimataifa tuwakilishe nchi yetu ya Tanzania, tupeleke timu 4 mwakani. Sio kila siku Simba tu inakuwa aibu kwa timu zetu za Tanzania.
Jana kuna baadhi ya mashabiki wakawa wanasema kwamba labda watu ambao wameteuliwa kwenye hizi nyadhifa wana mapenzi ya Simba, kwao walikuwa na doubt kidogo. Wewe unawashauri nini sasa?
Mapenzi ya Simba kivipi?
Kina Privadinho wanasema kwamba hao ni wadau wa Simba, lakini wameteuliwa kule kwenye content, kusimamia content maudhui ya Yanga.
Unajua kwenye ushabiki wa Simba na Yanga, yani Yanga hawezi kumkubali Simba na Simba hawezi kumkubali Yanga. Anachofanya Simba Yanga nakataa, anachofanya Yanga Simba nakataa. Kwa hiyo mshabiki lazima aongee hivyo kwa sababu yeye ameona hivyo. Lakini ukiangalia sio sahihi. Kwenye wafanyakazi wa Yanga ukiangalia wapo wa Simba, wafanyakazi wa Simba wapo wa Yanga, lakini ukifuata mapenzi kama haya kwa mapenzi ya kijinga. Ndio maana sisi Simba tunapocheza klabu bingwa tunajiandaa. Sawa, tunajiandaa vipi? Akili yetu yote tunawekeza kwenye klabu bingwa. Lakini wenzetu wanapocheza klabu bingwa wanashindwa kujiandaa. Kwa nini? Wakiangalia mchezo wa kesho kutwa tarehe 23, wakaacha mchezo wa tarehe 7 Yanga, wataandaa mchezo wa tarehe 23 wa Simba na Yanga, wanaacha hela ya klabu bingwa. Ndio tatizo la Simba na Yanga hivyo. Wanaandaa mechi kwa ajili ya kumfunga Simba, wanaacha mechi ya kumfunga mkubwa kama kimataifa. Kwa hiyo wakisema hivyo mashabiki wanakosea. Sawa, inakuwa sio sahihi. Na mpira huko hivyo.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia anapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited utapata vifaa mbalimbali vya nyumbani, jikoni, sahani, vikombe, kuna hiyo hapo microwave, kuna water dispenser, vingi sana vinapatikana hapa kama unavyoona kwenye muonekano wangu wa nyuma hapo. So ukifika hapa basi unaweza kujichagulia vile ambavyo unataka. Muonekano wa nyumba yako, ofisi yako hauwezi kukamilika bila kuwa na furniture. Kama unavyoona ukifika hapa utapata furniture nzuri na zenye viwango vya hali ya juu. Meza za kulia nyumbani, utapata table za ofisini, lakini pia hata za nyumbani. Fika hapa leo uweze kujipatia kwa bei nafuu kabisa. Habari njema kwanza, ukifika hapa utapata punguzo la bei. Tunajali mteja wetu na mtu yoyote unaweza kuafford. Bidhaa zote hizi zinapatikana kwa jumla na rejareja dukani kwetu. Tunapatikana Chanika Nyeburu, opposite na Kilimanjaro Bar. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutufuata kwenye Instagram kama TOK_General Supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.